Ilikuwa miezi kisha miaka ya ugomvi na uhasama mkubwa kati ya wasanii wawili wakubwa wa muziki wa kizazi kipya nchini Tanzania, Harmonize na Rayvanny, lakini sasa kuna ishara ya amani kuanza kutawala kati yao. Zikiwa zimesalia siku 4 kufikia siku ya wapendanao almaarufu kama Valentine's Day, ishara ya upendo imeanza kuonekana kati ya Harmonize au Konde Boy na Rayvanny au Vanny Boy. Wakati wa ugomvi wao uliochochewa na penzi la mrembo Paula Kajala, wawili hao walijulikana kwa namna walivyokuwa wakirushiana cheche za maneno mitandaoni kiasi cha kufuta kabisa urafiki wao kwenye mitandao ya kijamii. Kumbuka kwamba wawili hao walikuwa marafiki mno wakati wakiwa chini ya lebo ya WCB inayomilikiwa na Diamond Platnumz. Lakini kama umefanikiwa kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa Harmonize au Tembo, utagundua kuwa saa kadhaa zilizopita amemfollow Rayvanny au Chui kwenye list ya watu aliowafollow kwenye mtandao huo. Lakini pamoja na Harmonize kufanya hivyo, kwa upande wa Rayvanny bado hajamfollow back. Hivyo wafuasi wao ambao ni mamilioni kwa mamilioni wanasikilizia kuona kama Rayvanny naye atamfollow Harmonize. Hii ni Global TV Update na mimi ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Bila shaka wafahamu kwamba tarehe 14 Februari ya kila mwaka ni siku ya wapendanao, yani Valentine's Day. Naam, zawadi, outings, dinner dates na mengine mengi hufanyika. Chapride Tanzania tunakuongezea na jambo hili muhimu sana. Neemesha huba lako kwa usafiri free of charge siku ya wapendanao kupitia huduma ya taksi mtandao inayotolewa na Chapride Tanzania. Kwa kuwa tumekulipia. Zunguka na umpendaye sehemu yoyote ile bure kwa kutumia Chapride app siku ya Valentine. Ni rahisi sana. Ingia Google Play Store kwa watumiaji wa simu za Android na App Store kwa watumiaji wa simu za iOS. Pakua Chapride, kamilisha usajili na uenjoy free rides on Valentine. Chaprides on Valentines. Tumekulipia.